Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Mohamed, na leo tena katika studio zetu tunaye Maalim Hassan, mwanasaikolojia ambaye huwa tunapata fursa kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na ndoa, lakini jamii kwa jumla, na mmefaidika na mengi uwepo wake hapa. Na leo tena tutakuwa tukizungumzia aina za huruma sambamba na kujua hasa huruma ni nini. Nikusihi usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini pia kucomment na kushare video zetu, na tunatarajia utafanya hivyo na utakuwa mwanafamilia bora wa Al Fatah TV Online. Mwalimu Hassan, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru.
Unaendeleaje na majukumu?
Naendelea vizuri tu.
Tuna shauku ya kutaka kujua tunapozungumza huruma, nini hasa tunamaanisha?
Asante sana. Tukisema huruma manake ni hisia fulani za kiubinadamu ambazo mtu anakuwa anazo kwa mwenziwe. Na huruma inahusisha pamoja na mwenzio kumlinda asipate jambo lolote lile baya, na pale linapomkabili manake wewe unakuwa ni sehemu ya tatizo lile. Na katika kudhihirisha huruma zako kwa mwenzio, manake unaweza kumsaidia mwenzio kihali na mali. Na anapopata tatizo mwenzio, basi unahisi kama tatizo lako, na namna ya kulitatua basi unamsaidia kwa fikra, kwa mawazo, ikiwezekana hata kimali. Na mtu mwenye huruma hapendi kumwona mwenzio anaumia kihisia, anaumia kimwili, au yupo katika dhiki fulani. Tukisema huruma hasa ni swala ambalo zaidi lina mnasaba wa kiroho, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitwa Ar-Rahim, manake ni mwenye huruma, au sio?
Naam.
Lakini hata Mtume Muhammad ukisoma surati Tauba aya ya mwisho inasema balil mu'minina raufur rahim, kwa waumini huyu mpole na mwenye huruma. Kwa hiyo manake kama binadamu ataishi hana huruma na mwenziwe, iwe mkewe ama mtu mwingine yoyote, manake ndani yake hamna Mungu, ndani yake hakuna kumwabudu Mungu, kwa sababu hata nasi tunamkosea, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuonea huruma na anatusamehe, au sio? Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana kubwa kabisa ya huruma.
Asante sana. Na kuna aina ngapi hasa ya huruma?
Huruma ziko za aina nyingi sana kwa wanandoa, lakini tutajaribu kuzifafanua nyingi nyingi hapa.
Aina ya mwanzo ya huruma kwa wanandoa tunasema kwamba ni security kindness, huruma ya kiusalama. Mwanandoa awe mke awe mume, manake huruma zake azidhihirishe kwa mwenziwe kwa kumwekea usalama wake. Tukisema kumwekea usalama, kwa mfano mwanamume ni matunzo, kumtunza mwanamke ni pamoja na usalama. Kauli zako njema ambazo hazimuumizi ni sehemu ya usalama. Kuhakikisha malazi bora, makazi bora, chakula bora, hali kadhalika kuhakikisha naye kuwa na furaha ni sehemu moja ya aina ya huruma ambayo inaleta usalama wake. Hali kadhalika na mwanamke anatakiwa vile vile alinde usalama wa mumewe. Ameleta chakula hakijapikwa, basi wewe ukipike. Anaumwa, mpe maneno matamu. Hajiwezi, mkoshe, mfanyie kila jambo zuri ambalo mtu ataona yes, huyu ni mwenzangu wa kufa na kuzikana. Pasi na kuwa na usalama, kumwekea mwenzio usalama katika mapenzi, manake inaonyesha kwamba hata huruma katika eneo hilo halipo. Watu wengi wakati mwingine wanapotoka ndoa moja kwenda ndoa nyingine, wanachopima wakati mwingine ni ule utu wa mtu, na utu wa mtu ni pamoja na kumlinda mwenzio kutokana na changamoto mbalimbali, na unapomlinda ndio usalama wenyewe. Kwa mtu anatizama tu, sawa, aliniacha Rashid, lakini Rashid mbona nikiumwa alikuwa ananipeleka hospitali? Mbona Rashid nilikuwa nikiwa na njaa ananipa chakula, ananitunza. Lakini na mwingine kaacha mwanamume, mbona Bi Fatma mimi niliishi naye, lakini Bi Fatma nikiumwa ananifanyia, huyu mbona hanifanyii? Sasa hapo ndio unaona umuhimu wa mtu katika maisha. Ukiishi na mtu kumsavu, huna huruma kulinda ulinzi, I mean usalama wake yule mtu, manake hata kama utaondoka katika mikono yake, yakisha kutoka mazoea hakuwezi kukumbuka kwa jambo lolote. Kwa hiyo hiyo ni huruma ya mwanzo kabisa, na tukumbuke huruma ndio inayoleta mapenzi. Pasi na kuwa na huruma, basi mapenzi abadan asilan hayawezi kusimama.
Unamaanisha nini Mwalimu Hassan? Maanake nahisi kuna huruma wakati mwingine za kuekti.
Ndio
Sasa mtu anaweza akakuonyesha huruma kwa muda fulani, lakini sio uhalisia wake. Mapenzi hapa nafikaje?
katika kitu ambacho huwezi kufeki ni mapenzi. Huwezi kufeki mapenzi, eh? Manake kuna huruma inaitwa crocodile kindness, huruma za mamba. Huruma za mamba utazijua. Mtu anakuja kwa huruma kwa malengo yake mabaya, utaanza kumtizama na kumpokea. Mwisho wa siku utagundua kwa tunakoelekea huyu ana huruma, ana interest zake binafsi. Kwa hiyo kama mtu wa kuchambua na kuwauliza watu mbalimbali, basi unaweza kupata jibu, huyo mtu bwana hana huruma na wewe. Lakini ukitaka tu kuingia kichwa kichwa kujipa moyo, pengine siku ya mwanzo tu, pengine ndo mapenzi, unaweza kujikuta unaingia katika shimo baya kabisa, na pengine ikawa huruma hizo zikakuletea madhara kabisa. Kwa hiyo eneo la mwanzo ni huruma hizo za kumletea usalama. Huruma za pili ni pamoja na kumsikiliza mwenzio, manake listening kindness. Hakuna kitu kizuri katika mapenzi na kinachoonyesha huruma ni kumsikiliza mwenzio. Unapomsikiliza mwenzio ndio utajua hisia zake zinasemaje. Pasi na kumsikiliza manake huwezi kujua lolote. Kwa hiyo ukisema mimi huna cha kuniambia mume wangu, sitaki hata kusikia fujo zako, au mtu anataka kusema tu umeondoka, huo sio binadamu. Lazima uwe unamsikiliza mwenzio, na kumsikiliza mwenzio ndio utajua nini anapenda nini hapendi, na utapata mbinu mbalimbali za kuweza kutatua matatizo yenu. Usipomsikiliza mwenzio, manake wewe unaonesha una matatizo. Na katika eneo la kusikiliza, wakati mwingine unaweza kukuelezea mwenzio shida kubwa ambayo pengine unaweza kuitatua ama huwezi kuitatua, ukamsaidia mawazo. Usipomsikiliza mwenzio huna huruma. Na kama ukijiona katika mazungumzo na mwenzio huna huruma za kumsikiliza, manake wewe una matatizo. Tatizo lako moja, unaweza kuwa una anxiety disorder, hofu. Pengine kumsikiliza kwako atakwambia matatizo yako, atakwambia vitu ambavyo asivyovipenda. Kwa hiyo wewe mwenyewe una hofu ya kukosolewa na kupingwa, kwa hiyo unakuwa unakaa mbali na mwenzio, na hii inaweza kupunguza mapenzi na ikaondoa hata uaminifu miongoni mwa wanandoa. Lakini Lakini wakati mwingine ukiona kwamba mwenzio anataka kusema, huna huruma za kumsikiliza, una hasira, na hasira sio jambo zuri kabisa. Lakini ukiona mwenzio anasema lakini hutaki kumsikiliza, ni insecure partnership. Manake mpo katika mahusiano lakini hujiamini. Kwa sababu katika mahusiano unatakiwa ujiamini. Anachosema mwenzio, kama una hoja msikilize, alafu umsaidie. Lakini kutomsikiliza mwenzio kihuruma kabisa, manake wewe huna hisia na mwenzio. Kwa sababu kama una hisia na mwenzio, basi unamsikiliza, unajua tena unakuwa active listening, unamsikiliza hali yako, ndio sawa, basi tutalitatua, au unaonaje ukifanya hivi? Sio hujisikii, mwambie basi mke wangu au mume wangu tutakuja kujadili hili baadaye. Usipomsikiliza mwenzio, vile vile inaonekana kwamba una either antisocial. Antisocial ni mtu mwenye tabia mbaya, vitendo vibaya. Pengine unahisi nikizungumza naye atanisisitiza mie nimemwibia pesa zake, nikizungumza naye atanambia mimi niache kulewa, nikizungumza naye atanambia mimi jambo fulani. Kwa hiyo manake kutokusikiliza mayo ni tatizo la kisaikolojia. Na katika kusikiliza vile vile, huruma za kusikiliza, unatakiwa kuna vitu uvizingatie. Moja, utulie anapozungumza mwenzio na kumsikiliza na kutafakari. Pili, usimuingilie mazungumzo yake, msikilize. Tatu, usishughulikie jambo jingine anapozungumza, msikilize, manake ajue kama tayari wewe ni sehemu ya maisha yake. Aina nyingine ya huruma tunasema ni financial kindness, huruma ya kifedha. Wakati mwingine mwenzio anaweza kupitia magumu ya maisha, kwa maana mume. Manake wewe sio kila wakati ukikaa mazungumzo yako kumlaumu tu, mwanamume wewe mbahili, mwanamume wewe roho mbaya, mwanamume wewe unashindwa kunitunza, mwanamume wewe mimi nitakukimbia. Manake uwe na huruma, ujue akikwambia sina, basi ujue kama maana ya sina. Akikwambia subiri, hizo pesa lini tena? Nimeshakuzoea kunidanganya. Mtie moyo. Jitahidi mwanangu, kupata hicho kitu nike au nipe japo kidogo dogo mpaka lengo langu litimie. Lakini ikiwa manake wewe ukidai kitu tena inakuwa huna furaha, mpaka haki ya ndoa mtu unamkosesha na maneno mabaya mabaya, manake hilo kumsachi mfukoni, hizo sio tabia nzuri.
Na kumsachi mifukoni,
Hali kadhalika na mwanamume naye awe na huruma ya kifedha kwa mkewe. Mke anahitaji matunzo, ana shida zake nyingine private za binafsi ambazo wewe iwe kama surprise kuziona. Ni aibu mwanamke kukwambia manake mume wangu sasa hivi nishakuwa kwenye ada, kwa hiyo nataka pesa. Kama unamjua mkeo ni mwanamke, basi kila mwisho wa mwezi mwekee utaratibu hizi za matumizi yako madogo madogo. Sio kwambia mume wangu basi udi umekwisha unipe pesa ya udi. Kwani udi anafukiziwa nani? Udi si unafukiziwa wewe. Kwa mwenyewe tu uchemke bongo lako, ujiengeze, sio?
ujiongeze.
Lakini vile vile umwekee vile vile nini katika huruma za kifedha ni pamoja na kutomsimbulia. Ukiwa unamsimbulia mwanamke, manake wewe huna huruma katika kutoa kwako. Manake wewe ampe nani mkeo kama hukumpa wewe. Kwa hiyo eneo jingine hilo tunasema kwamba huruma ya kifedha. Lakini nyingine respectful kindness, huruma za kinidhamu, kumheshimu mkeo. Kumheshimu mkeo ni sehemu ya huruma. Na tunapozungumza dhana ya kuheshimu ni pamoja na maneno yako unayoyatumia, iwe kaula sadida, yasiwe maneno ya kumdhihaki. Kuna maneno yasiwe maneno mockery, ya karipio, yasiwe maneno tunasema sarcasm. Sarcasm ni yale maneno unazungumza kawaida tu, lakini lengo lako ni kumchoma mtu. Sawa, mimi nipo mtumwa wako, takufanyia kazi. Kwa hiyo aliyezungumza ni maneno ya kawaida tu, lakini maneno ambayo hurtful words, ni maneno ambayo yana penetrate, yanamchoma mtu katika moyo moja, tunaita sarcasm. Lakini vile vile maneno yako vile vile katika kuzungumza, epukana na abusive, lugha za matusi. Ukizungumza lugha za matusi, maana yake wewe huna huruma na huyo mwenzio. Kwa hiyo si huruma tu, lakini humheshimu. Umuheshimu utu wake, umuheshimu jamaa zake, uheshimu hata historia yake, pengine alipitia mambo mabaya. Basi huna haja wewe kumkumbusha hilo kwa hilo, hilo kwa hilo. Muonee huruma. Alimradi usifike sehemu Chozi la mwenzio ukawa unaliona kukasirika kwake, kuumia kwake, ndo furaha yako. Nimemuonesha welia mpaka macho yapasuke, mimi hunishughuli. Mapenzi yanahitaji huruma, na huruma ni pamoja na kumheshimu. Kumheshimu mtu ni pamoja na kumsitiria mambo yake, huruma za kumsitiria aibu zake. Ndio maana kule tunaambiwa hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ndoa hii ni vazi na kila mmoja anapaswa amsitiri mwenziwe. Kwa hiyo muone huruma basi mkeo kwa yale mapito aliyoyapitia. Kaunguza chakula, simsimbulie. Kupika jiko halina ufundi, kaongeza chumvi, basi vumilie. Ona hili jambo la kawaida ambalo tayari limekatelea tu, na sio kumkaripia na kumfanya yeye kama kinyago na kushusha heshima yake. Lakini naam.
Naam, Mwalimu Hassan. Wanawake walio wengi ndio ambao wanaongoza katika kipengele hiki cha huruma cha kustiri. Liko pande zote mbili, lakini wanawake zaidi. Maana yake wakati mwingine wanayabeba yale ya waume zao, wanayatia magazetini, wanayamwaga kila mahali.
Yes. Yes, hii itategemea na makuzi na malezi ya mtu. Unajua mtu ambaye katika malezi yake alivurugwa, kila siku nasema aidha malezi ya shida, malezi ya tabu, au aliumizwa katika mapenzi yaliyotangulia, au pengine mume alimvumilia siku nyingi kwa mapenzi, lakini mume wenyewe haoneshi upendo. Hali hii inapelekea emotional pain, maumivu makali ya hisia, plus shida za ndoa na historical background yake, historia yake, child complex trauma, pengine utotoni alipata tabu. Hali hii inampelekea binadamu kiwango cha maumivu anachokipata yeye, anataka na mwenzio apate kama kile au zaidi ya kile. Kwa hiyo mtu yoyote akikufanyia jambo kubwa litakalokuumiza, jua vile vile ndani ya moyo wake naye ana maumivu makubwa yameshinda kutibiwa. Kwa hiyo yeye akikufanyia vile, mwenyewe ndo anaona fahari.
Na dhana hii ya kustiri ni sehemu ya huruma, lakini wakati mwingine matukio makubwa yako ambayo yanasema mtu hawezi kustahamili tena.
Naam. Ukiona kwamba inafika wakati unapata matukio na unashindwa kustahimili, maanake tatizo hilo wakati toka linaanza hukupatia ufumbuzi mapema. Kwa sababu si matatizo yote yanaweza kutatuliwa na mke na mume tu. Kuna matatizo lazima wapatikane viongozi wa kiroho, ndio wawe washauri. Nikisema viongozi wa kiroho wana dini. Kuna matatizo lazima wapatikane wazee baina pande zote mbili katika kutatuliwa kwake. Kuna matatizo lazima wapatikane wataalamu wa kisaikolojia katika kutatuliwa kwake. Sasa je, jiulize, hizo hatua ulizipita katika kutatua matatizo yako? Kama hujazipita basi inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine ukijeruhiwa na maumivu ukawa tatizo lilotokezea ni dogo tu, lakini either ulilichanga sana au ni overreacting person. Overreacting manake wewe unapata jambo dogo, yani unakopeshwa sindano unalipa mtaimbo. Sasa hii yote inatokana na emotional pain. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye maumivu makali ya hisia, ya makuzi, ya malezi ama trauma ya mapenzi, inapelekea anakuwa na kitu tunaita emotional bagging. Emotional bagging manake ni nini? Ni mzigo wa hisia mbaya ambazo unazo katika nafsi zako, mzigo ambao haukutibiwa. Kwa hiyo hali hii inakufanya kwamba unakuwa mkali, kila jambo unakuwa una negative emotion, hisia mbaya. Ndio pale mtu anakuambia mimi hata unifanye nini, sitaki suluhu, sisikii, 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 nataka niende kwetu. Umeelewa vizuri? Akienda nyumbani anaomba basi mume wangu urejee, akirudi aluta continue. Tafsiri yake huyo mtu ana majeraha na majeraha yake hayajatibika. Aina nyingine ya huruma tunasema kwamba ni huruma ya kumkubali mwenzio, acceptance kindness, huruma ya hali ya kukubalika. Wakati mwingine mwenzio anaweza kukujeruhi, mwenzio anaweza kufanyia vitu vibaya, mwenzio anaweza labda amepitia jambo fulani baya. Sasa isifikie wakati pengine ameiba, alipata aibu, kasema mimi bwana kwa alichokufanya mwenzangu huyu mimi acha mimi au mie niache. Mkubali kwa hali ile, mfariji na mtafute namna hali ile isirejee tena. Umkubali, umwonee huruma. Mume wangu kateleza bwana, mke wangu kateleza bwana, wazee wake walinitukana wameteleza.
Unamkubali mwenzio. Kuna faida kuweza kumkubali mwenzio pale panapokuwa na matatizo. Shida zinatembea, iko siku na wewe mtapata mitihani. Mwenzio atakumbuka wema wako ule uliomfanyia, na wewe atakukubali. Lakini ukianza kumkubali mwenzio wewe, manake na watu wengine watamkubali. Ukimkubali mwenzio katika ndoa, manake unaweza kumlinda. Ukimkubali mwenzio, manake unakuwa committed, unajitoa na kujidhatiti kwa lolote lile linalokubali. Lakini ukiweza kumkubali mwenzio kwa huruma zako hizo, unamfanya mwenzio ajiamini na ajithamini, na hiyo ndio misingi ya mapenzi iliyo imara. Usipomkubali mwenzio ndani ya ndoa, usifikirie kwamba labda kunaweza akatokezea mtu mwingine akamkubali zaidi. Na ikifika stage wewe humkubali, akatokezea mtu nje akimkubali zaidi, huyo mtu anaweza akakosa dhana ya uaminifu na akakusahau, akakipoteza na akaanza maisha mengine. Hata kama mko katika ndoa, inawezekana akapata faraja nje ya ndoa au nje ya mahusiano yenu, na hiyo ni hatua mbaya, na hiyo ndio inaitwa stage ile ya kususua kwa nafsi.
Tungependa kusikia hitimisho katika sehemu ya leo ambao tumezungumzia ruhuma zaidi.
Na asante. Hitimisho, binadamu ni mkosa. Yoyote yule binadamu ni mkosa, lakini mkosa ni yule ambaye anatubia. Na tuwe nayo na huruma, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu kusoma surati Zumar ile aya 53, yeye mwenyewe anajitapa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu yeye mwenyewe ana huruma, anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, ni mpole na mwenye huruma. Nasi tuhurumiane. Utapomhurumia mwenzio, basi na Mwenyezi Mungu nawe anakuhurumia katika maradhi yako, katika mitihani yako, katika maisha yako, katika kazi yako, katika malezi yako, katika nafsi yako. Na huruma zote Mungu anazichanga, atakuhurumia zaidi siku ya Kiyama kukupa Firdaus nuzula.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, tulikuwa tuko naye Sheikh Hassan hapa akizungumzia ruhuma, na ni moja katika ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kipambo alichompamba nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tulikuwa tukidadavua hapa kwa mujibu wa mtaalamu huyu wa saikolojia. Amehitimisha katika kuhimiza kusameheana, lakini akizungumzia pia kila binadamu ni mkosa, lakini mbora wao ni yule ambaye anayetubia. Kwa hiyo nasi hatuna la ziada hapa, tukushukuru kwa kuwa nasi na usikose kuendelea kututazama na endelea kuichagua Al Fatah TV Online.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.